Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata updates zinazohusu masuala ya teki yakijumuisha masuala ya simu yote pamoja na new features, applications, website pamoja na maelekezo ya YouTube na kuedit pia. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikupitishe kufahamu kama ulivyoona title ya hii video ikisema kwamba je, simu yako haizimi mwanga ukipiga au kupigiwa? Kama bado hauelewi mwanga gani ambao ninauzungumzia hapa, nikuulize tu, umewahi kuona au kugundua pindi unapoweka simu yako sikioni wakati unapiga simu au kupigiwa au kusikiliza voice note, simu inajizima mwanga yenyewe, auto turn off display au auto brightness? Ni kitu cha kawaida kwenye simu za smartphone. Kitu hicho kinaitwa proximity sensor. Ni hardware kidogo sana ambacho kipo kwenye simu ambacho kimetengenezwa kwa kutumia electromagnetic, kinachotumika kupima umbali kati ya mtu na kifaa, hususan kifaa cha simu, kikiwa na kazi ya kulinda simu yako isijibonyeze bonyeze kwa bahati mbaya pindi inapokuwa karibu na mwili au unapoweka sikioni wakati unawasiliana. Kazi pekee inayofanya sensa hiyo ya proximity ni kutambua wakati unapofanya kitendo cha kupiga simu, kupokea simu au kusikiliza voice call note. Sensa hii inafanya kazi kuanzia Android 8 na kuendelea. Na ukinunua simu mpya, system hii inakuwa tayari activated. Utakapokuwa unapiga na kupigiwa au kusikiliza voice note, basi simu yako itakuwa inazima mwanga automatically. Na kama itakuwa ipo deactivated, ukipiga au ukipigiwa simu haizimi mwanga, basi fanya hivi, nenda setting ya simu yako, kisha nenda display setting au nenda lock screen display setting kwenye baadhi ya simu, kisha nenda inadvertently mode, kisha kwenye prevent accidental touch weka on. Utakuwa umeruhusu system hii kuanza kufanya kazi. Inaweza bado sensa isiwe inafanya kazi kwa sababu kadhaa, zikiwemo za kubadilishwa kwa kioo au kuwekewa kwa protector. Unaweza kutesti na kujua kama sensa ya proximity ya simu yako iko sawa au ina changamoto yoyote kwa kutumia kupiga kodi za Android ambazo zitajumuisha kukuletea matokeo ya sensa zote ambazo zipo katika simu yako, zikiwemo screen rotation sensor, motion sensor ambayo inatumika kwenye games. Piga kodi hizi: nyota leli nyota 0588 reli nyota reli nyota, kisha piga OK na USSD itasearch na itakwambia sensa ambazo zipo katika simu yako zipo katika hali gani. Ipo njia nyingine ya kutesti na kujua kama sensa ya proximity ipo active kwa wakati huo ni ya kutumia setting ya simu yako, lakini hii ni kwa baadhi ya simu. Utaenda setting ya simu, kisha nenda about phone, kisha tafuta sehemu ambayo imeandikwa support option. Baada ya kubonyeza hapo, utaona sehemu ambayo imeandikwa privacy policy accept, kisha utabonyeza test tab. Utascroll kwenda chini, utaona sehemu ambayo imeandikwa ear proximity, kisha utaona hapo kama itakuwa ipo active au itakuwa ipo deactivated. Sensa ya proximity ya kuzima mwanga automatically sio sensa ya kuzuia wewe usipate athari katika sikio, hapana, au kupata athari yoyote ambayo inasababisha na mionzi ya simu. Haifanyi kazi hiyo. Nitakuja na video nyingine ambayo nitakwambia mambo gani ambayo ukiyafanya katika simu yako huenda ukaathirika zaidi kwa kutumia hiyo simu. Yes, hii ni Big Talent TZ. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kupata videos nyingi zinazohusu masuala ya simu, mambo ya new technologies na mengine mengi. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ. Kama ni mtembeleaji mpya, usiache kusubscribe. Tukutane baadaye.